Wakazi wa Kiambu waliowekeza kwenye shirika la uwekezaji la Ekeza kwa juma la pili walifanya maandamano na kukita kambi nje ya kanisa moja mjini humo wakitaka kulipwa akiba zao za jumla ya shilingi bilioni 1.5. Pesa nyingi hizi. Wawekezaji hao walimtaka mwenyekiti wao ambaye ni kasisi wa kanisa hilo David Kariuki kuhakikisha wanalipwa pesa zao mara moja. Noel Munguti anaarifu zaidi.
Kwa Jumapili ya pili, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la Calvary Chosen Center, eneo la Gakuyo, kaunti ya Kiambu. Wamebeba mabango kuashiria ghadhabu yao. Lengo lao likiwa moja hapa, kupata kuzungumza na kasisi mkuu wa kanisa hilo David Kariuki Ngari, ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Ekeza.
Angalia wale watu wako hapa, tupatie pesa yetu. Angalia hawa wamama wamebeba watoto wakikuja kukutafuta. Please, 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 Gakuyo, tupatie pesa yetu, tupatie our logbooks, tupatie our title deed.
Licha ya jua kali kutwa nzima, wanachama hawa wanamlaumu kasisi David Kariuki miezi baada ya chama hicho cha ushirika kuwekwa chini ya urasimu. Wawekezaji hawa wakieleza masaibu yao baada ya kuwekeza kwenye chama hiki cha ushirika kwa miaka kadhaa.
Mimi niliathirika na vita ya Molo.
John Mwaura ambaye ni mwathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka wa 2007 na 2008 akikumbuka fika alipoanza kuwekeza kwenye chama hiki kwa lengo la kuanzisha biashara ya usafiri.
Yaani nikachukua hizo pesa, nikakuja nikawanisha kidogo, nilikula tu kidogo, ingine nikaweka ndani. Ndani ya Gakuyo, brother. Wacha nikwambie, nimejaribu kutafuta njia, I mean pesa na kila njia ili nisibishe pale nipate kununua kagari kwa haraka ili niondokee shida yenye nilikuwa napitia na nione kana kwamba at least dream yangu itafikia. Wacha niseme sioni mwanga.
Masaibu yake John si tofauti na yale ya Patrick Ndung'u aliyekuwa na imani kwamba angetumia akiba yake kununua ardhi.
Huyu mtu pesa ako nazo, lakini anatunyang'anya tu. Tunataka haki yetu, hata hatutaki zenye tulifungua nazo, hatutaki ile tu, hata hatutaki faida, aturudishie pesa zetu. Kila mtu ajipatie shughuli.
Lakini akirejelea kilio cha wawekezaji hao, Kasisi Kariuki alisema kuwa mpangilio wa kuhakikisha kila mmoja amerejeshewa hela zake unaendelea.
Sacco imefungwa na Cooperative Commissioner. Number 2, sina uwezo wa kutoa pesa niwapatie. Number 3, tarehe 21 PS Susan amesema ya kwamba atatoa habari kamili kuhusu Ekeza Sacco, na yangu yenye mimi nafanya ni kuuza chochote ambacho niko nacho ili kila mtu ambaye aliweka pesa yake kwa Sacco aweze kuchukua pesa zake.
Mapema mwaka jana, serikali ilikiweka chama hicho cha Ekeza chini ya urasimu baada ya kubatilisha leseni yake kwa lengo la kuokoa akiba za maelfu ya wawekezaji. Chama hicho cha ushirika kinadaiwa jumla ya shilingi bilioni 1.5 hadi sasa. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.
Naam, ni vituko vilivyojiri kanisani humo. Kanisa hilo linaloongozwa na David Kariuki, wawekezaji wanadai shilingi bilioni 1.5. Kwanza ni jikosoe kidogo hapa, tumemtaja Bwana George Karani kama John Karani, si John Karani, ni Bwana George Karani kutoka Mwananchi Credit Limited. Tuwie radhi kwa hilo, nafikiri limerekebishwa. Bwana Mamboleo, kwa kutazama taswira kama hiyo, bila shaka moja kwa moja na kujia kichwani, tangu lini kanisa likawa mwekezaji wa fedha?
Naam.
Siku zote kanisa imekuwa ni nyumba ya kwenda kuabudu, kutoa sadaka. Inakuwaje kanisa liwe na tamaa ya kutaka kujihusisha katika masuala ya uwekezaji?
Bwana Nimrod, asante sana kwa swali. Jambo ambalo la nihusunisha sana katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba kwa sasa makanisa yamekuwa ni majumba ambayo yanafanya biashara tofauti kabisa na ile biashara ambayo tulikuwa tunaijua, ambayo ni kujaribu kusaidia wananchi ili waweze kupata mwongozo mzuri, wakuze amani zao kwa minajili ya kuwa watu wema katika jamii, na labda wale ambao wanaamini kwa mfano katika kidini za Kikristo na Kiislamu kwamba baadaye kuna uokovu fulani ili wangojee ule ufalme unakuja.
Kukuza imani zao, mwongozo.
Sasa utapata kwamba makanisa ndio wezi wakubwa zaidi, sio makanisa ya kibinafsi, sio makanisa ambayo tumejua yako established
Na maanake ukikuta kanisa kama lile linashindwa kulipa madeni, utakuta kwamba hata katika masomo fulani katika Biblia na hata Quran, deni inachukuliwa kama kitu ambacho ni dhambi.
kabisa
Kwa mfano, sasa utakuta kanisa kama lile liko mstari wa mbele katika kukosa kuwalipa wateja.
kabisa kabisa
Sasa huoni inakwenda kinyume na maadili hata ama mafundisho ambayo yanastahili kuwa kanisani?
kabisa kabisa kabisa. Makanisa yanafanya jambo ambalo tunaita kwa kimombo brainwashing. Unapata kwamba washiriki wameelezwa kwamba unajua usipofanya hivi, usipofanya vile, hautapata ule wokovu ambao unatafuta. Kwa hivyo unapata kwamba mapastors na wengine mabishop, hata mtu juzi alikuwa makanga hapa jijini, ameenda akaanzisha kanisa lake, sasa siku hizi anaitwa Archbishop. Unajua jambo kama hili, na wanaambia wananchi kwamba wanaambia washiriki kwamba leteni fedha zote ambazo ulizonazo ili tuweze kuzifanya ziwe nyingi, na unapata kwamba washiriki wanapeleka.
Fedha.
Kwa hivyo makanisa yote kwa jumla, makanisa haya ambayo tunayajua ya kizamani na haya ambayo ni ya kibinafsi yanayoanza sasa, wote wameshiriki katika kuibia wananchi na wanafaa kuocha.
Bwana Mamboleo, bila shaka nitataka unieleze sheria inasemaje kuhusu hilo, na Bwana Karani usiondoke, wazo hilo bakia nalo tu. Nataka niende kwake Niki Gitonga, yuko Kwale, azungumzie masuala haya haya ya uwekezaji wa fedha tu. Sijui ana wadau wa aina gani kuweza kuchangia mada yetu ya leo. Je, watu wa Kwale wanawekeza ama mashirika haya ya kuwekeza wanayoogofya kutokana na kwamba mengine huwa yanafilisika na yanakwenda na akiba zao ama fedha zao? Niki, kazi kwako.
Aya, asante Nimrod. Hapa kuna mama alikuwa anataka akimbia, sasa ndo anamuuliza anaenda wapi. Lakini uwekezaji, swala la uwekezaji miongoni mwa akina mama haswa, bado niko na akina mama maendeleo ya wanawake, anasema pia wao washapatwa na ngariba ya kudhulumiwa pesa zao na mashirika mbalimbali ambayo kwa wameweza kuleta huduma zao katika kaunti ya Kwale. Wengine wakiniambia walikuwa wanaambiwa waekeze shilingi 500 alafu baadaye anaambiwa atapewa shilingi kama 5,000 kama faida. Lakini wengine waliweza kufaidika, wengine baadaye zile afisi ambazo zilikuwa zikiendesha hizo shughuli baadaye walizipata kwamba ni zimegeuzwa na kuwa buchari ama zile sehemu ambazo zinauziwa nyama. Na kwa sasa najiunga tu na Binti Choyo ambaye ni naibu mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Kwale, atueleze namna vile wanawake Kwale wamekuwa wakidhulumiwa pesa zao na baada ya hapo ni yapi, ni hatua gani walizozichukua angalau pesa zao zikuwe haziibiwi tena. Binti Choyo, utueleze haya, kama ilo shirika umeniambia sijui ilikuwa linaitwa Daisy likafunga wakakimbia, mlikuwa mwatoa pesa ngapi mwanzo?
Desi ilikuwa tunatoa shilingi 500 kwa 5,000, 1,000 kwa 10,000, 10,000 kwa laki.
Hebu tunajua mtazamaji hataelewa ilikuwa mwambiwaje, yani wakati huo ndio mnajisajili na hilo shirika?
Unaambiwa ukijisajili utatoka umaskini, kulingana na kuwa ni pesa ndogo kabisa ambayo hatunaweza kuitafuta ukipika mahamri. Sasa tukawa kuna wenzetu ambao walitangulia, kwa vile ilikuwa ni mwanzo, walifaidika, na pia hatukuelewa kuwa hawa ni waizi. Baadaye watu walivyofurika kwa wingi, hawa watu walikimbia, wakafunga maofisi, wakatuacha tukawa tunahangaika mpaka tukaona sisi tutahangaika mpaka lini? Afadhali tujitafutie.
Sasa nieleze haya sasa, walikuja wakawashawishi, umesema sijui 500 ikawa ni 10,000, haya 5,000 ukitoa 1,000 10,000, yani waliwaelezea kwamba ukiwekeza hizo pesa unapata maradufu ama ilikuwa vipi?
Ukiwekeza hizo pesa ilikuwa ndo unapata nyingi, ili unatoka ule umaskini pale ulipo.
Kwa mfano
Kama vile si unaona umetoa 1,000 unapata 10,000, wakati kama ni kwenda kutafuta kioka cha matomato unafanya biashara zizi ndogo ndogo. Unajua nikiweka hizi 10,000 zangu nikiziregesha nitapata 100,000. Unaona afadhali hapa nitajiendeleza kwenda kutafuta kama pengine mitumba na kujizungusha na kufanya biashara. Lakini sasa haikuwa hivyo baadaye. Ilikuwa kama ni machozi ama ni huzuni mkubwa. Kiwa umeweka pesa zako na unatamaa nimezipanda leo nitazivuna mwezi ujao, ukifika unapata ofisi imefungwa. Ni masikitiko makubwa sana.
Wewe mwenyewe pengine ulidhulumiwa pia?
Mimi mwenyewe niliwahi kupanda 1,000 nikatarajia nitapata 10. Nikifika niliona la haula la kuwata.
Kwa kuna nini?
Mlango umefungwa. Na nikashukuru tu mpaka saa hii. Maana hiyo ofisi si kama iliyo na banki kama vile imagine kama Kenya Women, kama mashirika mengine. Hilo ilikuwa ni shirika, ni aje afungue mlango, hapo kwa mlango ndipo unamalizana na yeye. Hatukuwajua walitokezana njia ipi wala wakishiliana na njia gani.
Na
Lakini tulijipata tuko kwenye masikitiko tu makubwa.
asante. Acha niongee na mama mwingine. Sasa baada ya huyu amesema kwamba wengine mkaibua pesa zenu, ukaunti wa 500 ukaambia utapewa 5,000, 5,000 pia huku ipate kama pesa hewa tu. Sasa baadaye kama wanawake mliamua sasa kujiwezesha vipi kiuchumi? Ndio kuna hivi VSLA na kuna Silki, tuelezee. Je, hizi pesa zenu saizi ziko salama kweli vile katika hizi village banking ambazo mnasema?
Pesa zetu ziko usalama kaka.
Anza na majina.
Majina yangu naitwa Fatma Mbeto kutoka Msambweni, Ramisi Wadi.
Angalia kamera.
Hizi VSLA ambazo ni table bank, saa hii sisi tunavijua faida yake, kwa sababu unapoweka pesa yako haipotei. Na tukitaka kupeana faida tunaweka mradi kama mfano wa kuuza leso, tutauziana sisi wenyewe vile vitu ambavyo wanawake wanapenda, madera. Tukiuza kama vile ile faida tunaweka kwenye kisanduku. Na zile zako unazowekeza, kama unachukua dera mfano lina faida 50, ile ya 50 haitaingia kwa mwenzio.
Na hizi pesa huwa zakaa na nani? Zakaa benki ama zakaa na mtu mmoja?
Pesa yenyewe huwa tuweka kwenye kisanduku, sanduku lenye na kufuli tatu. Kila mmoja wa mbali yuakana hiyo kufuli, si mtu ambaye yuko karibu na hilo sanduku. Sanduku lina mtu wake na hizo kufuli, kila kufuli, funguo, kila funguo ina mtu wake ambaye anakaa mbali na hilo sanduku. Kwa hivyo sanduku huwa lina mtu wake na funguo zina watu aina mbalimbali katika hicho.
Na hamjaibiana nyinyi wenyewe pesa?
Hatujaibiana hata siku moja. Kwanza tunafurahika, huo tunavunja, tukivunja pesa zetu zote ziko salama, hapajapotea hata shilingi.
Kwa hivyo haya swali la mwisho tuombe turudi studio. Suluhu iko wapi kwa mambo ya uwekezaji mashinani? Kwa sababu watu wamekuwa wakiibiwa pesa zao sana.
Asante. Mimi naitwa Amina Musau, ni mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Kwale County. Katika hii kuwekeza mashinani kwa mradi wa table banking tumekuwa na advantages, alafu pia wajua hakuna lisilokuwa na disadvantage. Kama sub county ya Lungalunga kumekuwa na vitisho, kumekuwa na threats za hawa wanaokaa na pesa, kwa sababu sisi akina mama tulikuwa tumezoea kile kibox ambacho kinawekewa pesa kinakuwa na mtu nyumbani. Ikaja ikatokea information ikaleak kwamba fulani ana pesa, ikawa kuna hizo threats za kina mama kutafutwa, wanaibiwa, several visa vilitokea, wamama kukatwakatwa mapanga.
Inaibiwa.
Lakini mimi nishukuru sub county DCC wa Lungalunga sub county na timu yake ya security.
Kwa hivyo pesa siku hizi hazikae na watu. Kifupi tumalize, pesa hazikae na watu hizo visanduku ama mwazipeleka benki, ni wapi? Tueleze tu kwa kifupi.
Kwa sasa hivi pesa hazikai na watu majumbani. Tulipanga mikakati, kila wakati akina mama wakichanga huwa kuna security officer, alafu pesa inaondolewa, kuna mahali tunaweka inahifadhi.
Sasa kwa hivyo imebadilisha hali ya uchumi kwa wanawake.
Imebadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu si sana wanawake wengi saizi hawalilii school fees, uniform na mengineyo.
Haya, sawa. Na namaliza na mezo hapa, na kuna mama analia kweli. Sekunde moja tu mama.
Mimi kwa majina naitwa Sia Ali Kilalo, chairlady wa Ramisi Ward. Mimi nitachangia kifupi tu kuhusiana na hiyo table banking. Hiyo table banking kwetu ilikuwa ni Ni muhimu kwa sababu tulikuwa na matatizo, lakini saa hii wamama wote wa visanduku wanang'arisha, tukiongozwa na ofisa wetu kwa jina anaitwa Mwalimu Mwambire.
Kwa hivyo kifupi, pesa mnazo sasa, si kama kitambo ulivyokuwa mwibi.
Kifupi saa hii pesa tunazo, mpaka ukitaka loan ya 100,000 unapawa na unarudisha kwa muda wa miezi 3.
Haya, asante. Ushasikia kulikuwa na tatizo, kuna shirika lilikuwa linaitwa Desi. Basi Desi nayo ikawaibia wakina mama waliokuwa wameambiwa ukiweka 500 wapewa 5,000. Lakini baada ya kuporwa zaidi wakajianzishia hivi vikundi vidogo vidogo vya kuhifadhi pesa, VSLA, table banking, ambavyo sasa hizi zimeweza kuwasaidia kwa sababu pesa hizo zinazunguka miongoni mwao, na hata zile pesa anayekaa nazo ni mtu anamfahamu, sio kama mbele mashirika ambayo walikuwa wanafungua afisi baadaye utakuta ni bucha, maana pesa washakimbia nazo. Tuelekee katika kaunti ya Nakuru tujue, je, huko Nakuru watu wanaporwa pesa zao ama bado ni kama Kwale sasa wamegeukia VSLA ama tunaziita kwamba village banking. Asiba, tueleze kunani huko Nakuru?
Shukran sana Nick Gitonga ukiwa Kwale, si Nakuru. Pia tuko ngangari tayari kuchangia kwa mada hii ya leo, tukizungumza tuna wakazi hapa mjini Nakuru, watuambie pengine hali ni vipi kuhusiana na hili swala la ile hali ya kuweza kulaghaiwa unapoweka na una kidogo unachopata kwa siku, ukaweza kusema kwamba pengine utaweza kupatiana kile asilimia fulani uweze kujiekeza kwa sababu ya kesho, na mwishowe ukaja ukalaghaiwa ukaweza kupokoza kupata ile kilicho ulichokuwa ukiweka katika hazina yako. Na moja kwa moja najiunga tu, kwa bahati nzuri huyu ni mmoja ambaye tunasema kwamba ni mwathiriwa tayari, ameipitia maisha kaa hayo na pesa zake zikaweza kwenda, anayejulikana kwa jina Thuo, ambaye ni mfanyabiashara hapa mjini Nakuru. Tuambie ilikuwa lini na hali ilikuwa vipi kwako?
Asante sana wana Citizen. Kwanza nataka kushukuru sana kwa sababu huu ni mjadala ambao tulikuwa nao jana kuhusu hii mambo ya uwekezaji, na kumekuwa na kero ambayo imekuwa ni sugu kwa saa hii, kwa sababu saa hii kumechipuka hawa wawekezaji wengi sana ambao wanajiita wamekuja na kwa majina ya kikanisa. Kwanza mimi nishai lagaiwa na wenye walikuwa wamekuja na jina la kanisa, walikuwa wakijiita Desi, na fedha zangu zikaenda nyingi. Sasa jana tumekuwa na kesi nyingi sana tukijadili, kuna kikundi tuko nacho tunataka kuwekeza, lakini sasa tukaanza kuziangalia ni gani ya kuaminika. Sasa tungelitaka kwanza serikali iweze kueleza kinagaubaga kwanza kuna usajili wizi wa SACCOS, na inaonekana hii chama ya usajili bado haijafuatilia vizuri, na ingelikuwa vizuri kwanza hii Central Bank iweze kuruhusu ama iweze kuzisajili, kwa sababu tukijua fedha zetu ziko katika mikononi mwa serikali ama sa kwenye iko na serikali, tungelijua kuna urahisi wa kupata zile fedha zetu. Kwa saa hii hapa Nakuru kuna watu wamelegaiwa fedha zao wengi sana. Sasa hapa kuna vilio kwa sababu ya hizi watu wameinuka, wanajiita ati vikundi fulani tu, na wanaanza kuchukua fedha za watu kila siku, wanatapatia mwisho wa mwaka au mwisho wa mwezi, na saa hii fedha za watu zimeweza kulaghaiwa. Sasa ningaliomba tu serikali, na ni mjadala mzuri sana kwa wana Citizen, kwa sababu ni kero Kenya mzima kwa saa hii, na ni wengi ambao wametoka kwa serikali wanaanza kuform hizi vyama juu wamejua siri jinsi ambavyo kufanya hivi mambo ya finances. Sasa wameform na ni kulaghai wa Kenya. Sasa
Hebu tuambie pengine, umesema kwamba umeipitia kisaka hicho, ulipoteza shilingi kaa ngapi na ilikuwa lini na pengine ulikuwa umeweka kwa muda gani?
okay, nakumbuka tulikuwa tukielezwa kwamba kwanza mimi hii ni chama ilikuwa ikiitwa Desi, ilikuja kwanza ikatupata kanisani, na ikawa kuna mchungaji mwenye alikujaga akaelezea watu, na kwa sababu ya uchungaji na kuamini wale wachungaji, ikawa na wametuambia kwamba hii ni chama ambayo inakuja kunufaisha Wakristo. Naona hata mimi nikapata nafasi pale ya kutaka kwa nini. Mimi nakumbuka nienda nika withdraw pesa zangu 21,000 nikaliwekeza hapo, nikaambiwa kwamba after 3 weeks nitakuwa nikipata over 69,000. Na nikawa kuna washuhuda ambao wa kikanisa tu wanakuja wanashuhudia, wanasema sisi tuliwekeza hivi tukapata hivi. Hata wachungaji wenyewe wanakuja wanasema tuliwekeza tukapata hivi. Na ikawa ni kanisa kubwa lilikuwa hapa Nakuru, na nakumbuka watu waliweza kulaghaiwa wengi sana kwa sababu ya uaminifu wa kikanisa. Kwa hiyo ningeomba hata saa hii, kwa sababu ninajua kuna zenye zimeitarishwa na makanisa, saa hii serikali iweze kuchunguza hizi SACCOS, kwa sababu Wakenya kwa sababu ya kupenda kuwekeza wanalaghaiwa pesa nyingi sana.
Shukran tu Nimrod na Mwanahamisi, utaniruhusu kwa dakika isiyozidi dakika moja niweze tu kusema na mama mmoja atuambie pengine kama amepitia kisa hiki, na iwapo haujapitia, hebu naomba usimame utuambie hali vipi kwako kama umefanya yeye kama mfanyabiashara.
Mimi sijaipitia hali kama hiyo, lakini huwa nasikia hiyo mambo ya sacco huwa wanapotea na pesa. Kitu ningetaka kuhimiza serikali ni kama kuna sacco yoyote watu wameungana pamoja, wa include serikali ili serikali iwe inasaidiana na hiyo sacco, na ndio maana hizo sacco zinakuwa mzuri.
Nimrod na Mwanahamisi, mlivyosikia hao tu ni baadhi ya wafanyabiashara katika jimbo hili la Nakuru, wote wakituambia hali yao vipi na iwapo wameipitia hali kaa hiyo na wakaweza kutoa maoni yao, pengine ni njia zipi serikali inaweza kuhakikisha kwamba wale wanaojihusisha na biashara kaa hizo wameweza kutiliwa mkazo na kuweka sheria fulani ya kuwadhibiti. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio langu jina Evans Asiba.
Naam, asante sana. Ni Ivan Sasiba pamoja na hapo awali alikuwa ni Niki Gitonga wakizungumza tu na wananchi kuhusiana na masuala ambao wamepitia. Wengine nafikiri mmeshangazwa kusikia kwamba kina mama wanaweka pesa katika vijisanduku alafu kuna makufuli matatu. Wanawake watatu wanachaguliwa, kila mmoja akabeba funguo na kwenda nazo. Lakini hapa studioni tulikuwa tunauliza, na kisanduku kinabaki na nani? Na je, kisanduku hakiwezi kuibwa? Ndiposa nimewaleta wadau hapa watuambie mahali pazuri pa kuwekeza fedha ni wapi. Je, ni nyumbani? Ni katika soksi unazovaa? Ni katika visanduku? Tueleze David Kino. Bila shaka wana wazo la kuweka pesa, kuweka akiba kwa manufaa ya kutengeza fedha zaidi kwa miradi na kutoa mikopo, lakini jinsi wanavyoweka akiba, kwa mfano kuzihifadhi kwenye kijisanduku na kumpa mmoja kuhifadhi, je, ni njia salama ama ni njia tu ya kujihofisha, kwani siku za usoni ikatokea kwamba pesa zimepotea watamlaumu nani?
Kwanza nauliza kitu moja kwa hao watu weka pesa kwa sanduku. Shilingi 500 utaenda kuiweka wapi itoe 5,000? Hiyo ni swali la kwanza.
Haina nafasi ya kuzalisha.
Hiyo ni swali kwanza. Alafu ile pesa mnafunga kwa sanduku, alafu mnaiacha kwa ile sanduku. Ile pesa hujaambiwa inapelekwa mahali fulani. Ile pesa itaongezeka namna gani? Pale kuna kuhadeana kwa uwazi kabisa.
Naam.
Na ni watu tu wakora wana take advantage ya watu wa mashinani kutoelewa.
Je, ina maana kwamba watu ambao wako vijijini hawajapewa mafunzo ya kutosha kuhusu jinsi ya kuwekeza fedha zao?
Kweli kabisa.
Naam. Basi tuko hapa, tuko katika mafunzo mtazamaji. Leo nafikiri pengine unashangaa, lakini kwa manufaa yako mwenyewe tu. Bila shaka tutakuwa tunajadili mengi tu, hata yale matukio tuliyoona kanisani awali ambapo kanisa linajihusisha katika masuala ya uwekezaji. Bila shaka Bwana Karani na Bwana Mamboleo watatueleza mengi zaidi kuhusiana na sheria hizo. Lakini kwa kifupi tu, kwa mfano nimekuja kama mteja katika kampuni ya Cytonn, nataka kuwekeza kiwango fulani cha pesa, pengine naelekea kustaafu katika kampuni ya Citizen TV, nimepata marupurupu yangu pamoja na akiba niliyoweka kwingineko, nimeuza kuku, nimeuza ng'ombe na kadhalika. Nimekuja na pengine milioni 5,500,000 nataka kuwekeza. Kitu cha kwanza ambacho utaniarifu ama kuniuliza ni nini, halafu uweze kunipigia hesabu niweze kuelewa akiba yangu itakwenda vipi na riba ama faida nitakayopata kwa mwezi na kwa mwaka ni ipi.
Oh, kitu cha kwanza umekuja na sema kwa mfano milioni 10. Takuuliza pesa umezitoa wapi?
Mimi nimetumia milioni 5,500,000 ambayo ni 5.5 million shillings.
500,000. 5.5 million true.
Tutumie mfano huo.
Kweli. So ukija pale una shilingi 5.5 million. Swali la kwanza ni wewe ni nani kama ni Mrotabu, unafanya kazi wapi? Pesa unaweza kuwa umezitoa wapi? Lazima tubaini pesa zako sisi kama wawekezaji umezitoa wapi. Usije kwa hii mambo tunaona ile shida tuko nayo kama nchi, siku pesa imetoka kule na unaileta. Kitu cha kwanza ni kubaini pesa umezitoa wapi na wewe ni nani. So kuna ile due diligence tunakufanyia.
Zisiwe ni pesa nilizipata kupitia ufisadi.
Yeah. Kabisa. Lazima tuhakikishe pesa si ufisadi. Pesa si inaitwa anti money laundering. Pesa ni haki, ni pesa yako, umefanya biashara ukaikusanya. Sasa pale ukishafanya ile, tumefanya ile due diligence tumekubaliana.
Je, nikapewa pesa na ndugu yangu kutoka ng'ambo, rafiki yangu, nikaja kuwekeza, hilo litakuwa na tatizo?
Lazima tu authenticate, yani lazima tufanye due diligence kabisa hadi tupate ikuwe ulimezipata vile, lazima tuzitoe.
Njia nilizozipata. Basi sawa, nafikiri imeeleweka. Nafikiri
Sasa pale tunapoongea yale maneno lazima tukulete kwa ofisi yetu tukwambie sisi kama hapa ndio tuko. Umesikia wale wengi wanapatikana kule mashinani. Wale watu wanakuja na gari alafu baadaye wanapotea.
hawana ofisi, hawana vyumba vya kufanyia kazi.
Kutoka pale hawana nini. Kweli. Pale pale tutakupatia financial advisor, yani wale watu pale wameajiriwa kwa hiyo kazi yako, wanaelewa product ndio hizi tunaziinvest hivi. Atakuchukua, atakushika mkono, atakupeleka hadi mahali kuna real estate zetu.
Atakuonyesha ndo hizi, hii ndo tumejenga, hii tumemaliza, hii tumebakisha hapa. Atarudi tena atakuchambulia financial statement na kuonyesha pesa yako ndio inaingia hapa, hawa watu income ndo hii, kila kitu tuonyesha. Kuna uwazi kabisa. Ndio baadaye sasa kama utaenda ufikirie kama mwekezaji, yani kama investor, yani uko willing kuleta ile pesa yako. Pale kwanza ni information. After information now wewe utaenda kufanya decision yako. Ukishakubali kufanya ile decision yako, then we now process the documentation. Lakini kabla tufanye documentation lazima unaleta milioni 5, milioni 5 laki 5 utaipata namna gani? Wewe unataka interest inatoshana vipi? Vile tu mtu atataka kuchukua mkopo atakuuliza unachukua mkopo upeleke kwa biashara gani?
Mkopo ufanye
Hivi hivi lazima utuambie ile pesa unataka interest inatoshana namna gani. So kwa mfano kama unataka for one year, tuseme kwa mfano tukupatie at 18%. Utachukua 5.5 million
hii asilimia 18 ni kwa mwaka, riba kwa mwaka, si kwa mwezi.
kwa mwaka, kwa mwaka, kwa mwaka.
Naam.
So itakuwa 5.5 million. Natumia ile straight line method times 18 divided by 12.
Hii ni miezi ambayo napata ile riba,
Sasa napata kila mwezi unapata namna gani? So ukishapata kila mwezi kwa hesabu kidogo, yani kwa wale wamefanya hesabu na kupigia mara 12 the same thing, nione kwa mwaka utapata ngapi, yani yote accumulated interest at the end of the year itakuwa pesa ngapi. Unaweza sema interest yako utachukua kwa mwezi, ama unasema irudi ndani, we call it plying back, irudishe kama
ama nichukue kwa miezi 6. Kwa hivyo nirudishe ijalize katika hii milioni 5 na laki 5,
inategemea naye. Sasa zile ni wewe unasema pesa yako unataka vipi. So kwa mfano hii hesabu yani na calculator iko hapa. So kwa mfano tuseme kama imekuja na mfano tu 500,000
mfano tu. Naam. Hii ambayo pengine ni riba ambayo ni kwa mwaka, kwa mfano tu.
hasa interest yako kwa mwaka. Kwa mfano ile pesa yako hatuwezi kukupa yote, lazima tulipe tax which is 15%.
Naam.
So interest yako nakupa kila mwezi itakuwa 0.85. Kwa wale wanafanya hesabu wanasonga na mimi
Saizi wanasonga na bila shaka. Naam.
times it's 15%, right? Yes. Times 500,000.
You have advertised yourself that you are on
This is what you get in your account.
Sasa kile kitakachobakia ndio nitapata
television.
Ndicho chako.
kwenye akaunti yangu. Lakini sasa hii izingatiwe kwamba ni pengine itakuwa ni jumla ya miezi 12. Sasa ndio nijue nitapata kwa kila mwezi, itabidi niondoe miezi 12.
Kabisa. Ukitaka ni wewe. Kabisa. Kabisa.
Na hiyo ni kwa kila bidhaa ambazo mnatoa ama
There's something you gain by appearing here.
Bidhaa ni tofauti, inategemea na duration.
kuna bidhaa tofauti? Kuna zile ambazo pengine riba
Ni
You just create
ni
15, yes,
mazoea.
tofauti na kadhalika. Kitu gani mnazingatia wakati wa kutoa riba?
inategemea na muda. So you just ignore.
Je, ni kiwango cha muda ambacho nawekeza katika bidhaa mlionipa ama inategemea kiwango cha fedha ambazo nimewapa?
Kweli. Kweli, kweli. Kwanza ni kiwango cha fedha na namba mbili ni riba unayohitaji. Kana nilikueleza pale tulikuwa tumeketi, kana kuna the liability side na kuna the asset side. Ukinipa ile pesa, umenipa milioni 1 na unaitaka baada ya mwezi mmoja, ile pesa nitakuwa nimeitoa wapi? Lazima niitishe muda ndio ile pesa niende nika invest. Nijue nikipata milioni 10, nitakwambia hii pesa yako milioni 10 nakupa after 1 year. Mimi nitakuwa nimejipanga kama investor, nimejua in 9 months ile pesa nitakuwa nimeweza kurudisha naenda kulipa. Kwa hivyo lazima tunaangalia ndani pale kwa asset zetu, asset side yetu, ile pesa tunawekeza namna gani ndio pesa kurudisha.
Naam.